Umesema upo tayari kuendeleza shughuli bila kuathiri kalenda ya masomo siku moja baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika shule hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Gideon Moi na mwalimu mkuu Elisheba Cheruiyot wameashiria kuwa usimamizi wa shule umejizatiti kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi alikuwa akiishi katika mabweni ya Mara Athi ameshapata mahala mbadala pa kuendeleza kuishi, huku wakiendelea na masomo yao baada ya mkasa wa moto kutokea katika upande mmoja wa jengo lililo na mabweni hayo. Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wameonekana kuwa na ari kuendelea na kalenda ya masomo bila wasiwasi. Hamna yoyote alijeruhiwa kwenye mkasa huo wa moto uliotokea hapo jana, uchunguzi ukibainisha kuwa ulitokana na hitilafu ya umeme.
Thank you, boys, for really showing high level maturity. Thank you, the girls. I'm sure your role was to pray for our boys of Athi Mara. But I really want to appreciate that you went to bed when you were very calm, you woken up well, and you went to class. I also want to really thank teachers for coming up yesterday fully from the time the fire started all the way until we were able to put off and organize for the students to settle.
Ambalo lilitendeka jana, hayo ni mambo ya dunia tu na hayawezi yakazuia sisi twende mahali ambako tunapanga kwenda. Kwa sababu nini? Najua mnapaswa kuweka masomo mbele, kwa sababu masomo ndio uti wa mgongo wa maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Kile ambacho mnapaswa kufanya si kusumbuka kwa
First and foremost is my deepest sorrows of what has happened and what the incident which happened yesterday evening. Poleni for that. But more so is to encourage you exactly what the senator has said, that that has happened. We thank the Lord, and we thank the Lord that no harm at all befell any one of you, because that is our first charge. When I got the news, the first question I asked and the reply I got, the question I asked was that, was anybody injured? And the good news which the principal gave me was that there was no injury at all, that all our students, all our family members are safe and sound, because we see you as that. We see you as part of our family. And your safety comes first in anything and everything that we do. And I'd like each one of you to take the opportunity in their private time to thank the Lord for what he did to make that he made sure that you are all safe and sound. The rest becomes our responsibility to make sure that we put Mara back to the condition it was, if not better, so that normalcy can resume at Kabarak. And that is what is very important. And that's what I'd like to encourage all of you, that we put this behind us. We will learn from it, all of us, yourselves and ourselves.
Chuo Kikuu cha Moi Bewa la Kesses kimefungwa tangu hapo jana kutokana na mgomo wa wahadhiri ambao umeonekana kulemaza shughuli za masomo chuoni humo. Elvis Kosgei amezungumza na wanachama wa vyama vya kuwatetea wahadhiri.